Niliahidi kabisa kama Simba watachukua ubingwa nitatembea kifua wazi. Na hii ni kuhakikishia, narudia tena, kama Simba watachukua ubingwa wa shirikisho nitatembea kifua wazi.
Mzee, wameshaingia nusu finali tayari.
Sasa labda nikwambie kitu. Mpira sio mpira wa Tanzania, ni wa kisiasa. Al Masry waliingia na wachezaji wa kimataifa waliocheza siku ile uwanjani walikuwa wawili. Sheria za Egypt zinasema wachezaji wa kimataifa wawe wanne tu.
Sheria zao za kwao.
Sheria za kwao. Sheria ya South Africa inacheza wachezaji wa kulipwa wawe watano tu.
Sasa si sheria zao.
Simba sisi Tanzania tumepewa favor ya wachezaji 12 wa kimataifa. Ina maana kwa matiki hiyo sisi tunanunua wachezaji wa mafungu mafungu kama nyanya za Masalo. Tungekuwa tunachukua wachezaji quality, ubingwa tungeuleta hapa.
Yaani mzee wangu umenifresha hapo, umenifresha kwanza hapo sasa za mafungu.
Sasa nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Sasa nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Ukiona mtu anasema kwa Mkapa hatoki mtu, kwenye ardhi hii hatoki mtu, umpime kwanza ubongo wake, umpime akili yake ya kuelewa mpira. Tunashuhudia jana Arsenal wameshinda Madrid. Madrid wana watu wameingia na farasi, wameingia na kila kitu. Anayejua shekhe anajua, na ndio maana wale watoto walionyesha dunia kwamba Mwarabu ana vigisu kwake, lakini kwa sababu anajua alienda sio kwa penalty, alienda akacheza dakika 90 na akapata matokeo.
Kwa tafsiri yako wale wanajua kuliko Simba wale Stellenbosch.
Nataka nikuhakikishie Simba hawawezi kucheza mpira wanacheza wale watoto. Kwanza wachezaji waliopo ni wavunja kuni. Wale watoto kama uangalia, mpira ni wa darasani. Yaani mtoto wa darasani.
Wale wanacheza mpira wa darasani. Simba wanacheza mpira wapi sasa?
Mtoto ameenda. Sio wanakuambia kwa Mkapa hatoki mtu. Ukiona mtu anasema kwa Mkapa hatoki mtu, kuna nini zaidi hapo? Ina maana kuna vitu vingine wanavifanya nje ya mpira.
Wanasema sasa hivi kwa Amani atoki mtu.
Wamewaambiwa kabisa uwanja wa Amani huwa uchimbwi ovyo ovyo. Hapa Taifa chimbeni uwanja, kule hakuna kuchimba uwanja.
Ngoja nikae kati hapa. Yaani uwanja wa Amani
Hauchimbwi ovyo ovyo. Sawa ndugu yangu. Hebu angalia mechi hii mpaka tumetia aibu. Tunamleta Mwamposa, tunamleta shehe mkuu, tunamleta mkuu wa mkoa, ndio tunashinda. Na hatushindi, tunashinda kwa matuta. Sasa hebu angalia ile Al Masry imecheza wachezaji kimataifa wawili tu dhidi ya wachezaji zaidi ya 8 wa Simba wa kimataifa kutoka mataifa mbalimbali.
wawili.
Wameshindwa kupata matokeo ndani ya dakika 90, wanakwenda kwenye mikwaju ya penalty. Na Mungu si Athumani, anasema walifanya figisu kwa sababu walipata goli wale watoto. Walipata goli safi wakanyimwa.
Walipata goli. Walinyimwa goli wale.
Wakanyimwa goli, haliangalie vizuri. Sawa, mimi nataka nikuhakikishie, narudia tena, Simba wakichukua ubingwa wa Afrika na kuja kuvua shati, mimi na mzee wangu nitatembea kifua wazi na kuhakikishia. Hawa nakuhakikishia.